Na kaunti ya Nakuru itaanza uratibu wa mpaka wake na kaunti ya Narok ili kusuluhisha mizozo ya kila mara baina ya wakazi wa kaunti hizo. Jamii zinazoishi eneo la mpakani haswa maeneo ambayo huzozania rasilimali na malisho mara kwa mara. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amesema kuwa kaunti hiyo inashirikiana na Tume ya Ardhi nchini NLC na Wizara ya Ardhi kuratibu mpaka. Gavana Kinyanjui alikuwa akizungumza katika eneo la Maela ambapo maafisa wakuu wa kaunti ya Nakuru walikuwa wakihakikisha utekelezaji wa ripoti kuhusu shamba la Ngati. Mojawapo ya mapendekezo ya ripoti hiyo ni mazungumzo na kampuni ya Kengen kuhusu kuuzwa kwa ardhi ya ekari 3,000 kwa kampuni hiyo.
Ithira na nilikuwa naomba mheshimiwa.
Mutha no ndĩratuĩkania njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara.
Hata makosa ikifanyika, unajua tukisema makosa ilifanyika na hatutatue sasa, we are not helping ourselves. Manake tukiambia serikali sasa irudishe, pengine itafanyika baada ya miaka 40 ama 30. Lakini tukakaa tuseme makosa ilifanyika, mawakili wenyu na vijana wenyu ambao wamesoma wakae chini, tupige hesabu, tuseme hii ndio claim yetu. Tunataka pesa kiwango hii ili iwe ridhaa ya ile mambo ambayo ilifanyika kinyume na vile ingetakikana. Hatutaki kesi ambayo itakaa miaka 20 ama miaka 40. Tunajaribu kusema twende kando na koti tuweze kujua kama tunaweza pata solution.
Kuna kamiti ilikuwa imeundwa na it was a presidential committee chaired by the cabinet secretary, na ilikuwa iongelelee mambo yao watu walikuwa squatters kwa Kengen land, na through the deputy commission as the agent wa kuimplement suluhisho ya hiyo, alikuwa atuambie hii committee yenye ilikuwa imeundwa, what were their findings and recommendations.
Mimi nimeweza kuandika barua zaidi ya 5 kwa sababu kuna porous boundary between Narok and Kajiado kutoka Suswa, Narok and Nakuru and Kajiado kutoka Suswa, all this boundary. Hiyo ni jambo ambalo tunakuomba, unataka, naomba tafadhali uiangalie, kwa sababu hiyo inaangaliwa na Seneti ya Kenya, iweze kuhakikishwa ya kwamba boundaries yote ya Nakuru County iwe safe, ili wakati tunapoangalia kasi ya wananchi wetu wa Nakuru kila kitu itakuwa sawa, tusiwe na uhasama na kaunti zile jirani.